Mnakaya TV.
Mwalimu ameona mabadiliko kidogo katika vile vitu ambavyo anataka viwe kwenye timu. Wachezaji kwa namna moja wanaanza kumwelewa kidogo kidogo, kwa sababu hii ni wiki ya kwanza tu. Kwa hiyo ana matarajio kwamba kwenye siku zijazo wanapozidi kuendelea na mazoezi wataendelea kumwelewa na timu yake kuwa kama anataka yeye.
Kuhusu wachezaji wapya, pengine anaona tayari wameshaingia kwenye kikosi?
Hapana, bado hadi sasa hajamwona mchezaji yoyote ambaye kaingia kwenye kikosi, kwa maana kwamba hata wale waliopo hakuna ambaye ana uhakika wa kuwepo kwenye kikosi. So ndo anafanya sasa hivi maandalizi ya nani na nani wanaweza kuingia kwenye kikosi, na amekuwa akisisitiza kwamba hakuna mchezaji yeyote mwenye uhakika wa kuwa kwenye kikosi katika wote waliopo, kwamba yule atakayefanya jitihada za kuelewa na kujituma mazoezini ndio atakayepata nafasi, lakini atapata nafasi kuelekea mchezo unaofuata. Kwa ajili ya mchezo mwingine afanye tena jitihada zingine ya kupata. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho anasisitiza, lakini kwa ujumla wote wanajitahidi kumwelewa na anawasifia kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, lakini kitu pekee ambacho inabidi wafanyie kazi ni kuelewa mbinu. Yaani sasa waache kucheza kwa kipaji chao, wacheze kwa kufuata maelekezo ambayo ni mbinu za mwalimu. Hicho ndio kitu ambacho anafanyia kazi.
Mwitikio lakini upoje kwa wachezaji wenyewe kwenye kuyapokea hayo ambayo wanapewa?
Ndio maana umesikia kuna mtu anaitwa Al Hilal kama tatu. Si unamjua Al Hilal yule aliko mkubwa. Kala tatu. Hayo ndio mapokeo sasa. Kwamba mapokeo sio kwa wachezaji kusema wao mwalimu tunakuelewa, hapana. Ni kukionyesha kile ambacho wanakielewa mazoezini. Kwenye majaribio kama hayo, kwenye mechi ndio wanamuonesha mwalimu. Hayo ndio wanaonyesha jinsi gani amepokea. Kwa hiyo wewe unajua Al Hilal walifanya nini wanakuja Tanzania? Hadi kuna ile nchi yao.
Sawa.
Nadhani unakumbuka.
Ndio.
Lakini wakutana na Azam kumekuwa kwa hiyo ndio hivyo, na acha tusubiri mechi inayokuja.
Kwa viwango cha mchezaji mmoja mmoja, pengine mshambuliaji hasa mpya ambaye ameonekana pengine huenda sivyo vile ambavyo watu wanavyofikiria kwa vitendo anaweza akafanya hivyo, lakini tukashuhudia katika mechi ya hivi karibuni ambayo mmecheza akifunga kati ya magoli ambayo mmeweza kuyafunga hapo, pengine anazungumzwaje hasa na upande wa kocha?
Kocha anamfahamu sana mchezaji huyu na yeye ndio aliyempendekeza na kuja naye. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mwalimu anaweza akasema sana kuhusu yeye, ila anasema tu kwamba huyu ni kijana mdogo ambaye kusiweke matarajio makubwa sana kwake. Na kwanza anatakiwa ajifunze kuhusu kuishi mbali na wazazi wake, kwa sababu hadi anakuja huku ametoka nyumbani kwa wazazi wake, alikuwa hata kujitegemea bado hajaanza.
Ana umri gani?
Na ana umri wa miaka anaingia 20 sasa hivi, atakuwa na 19 hivi juzi, sasa hivi anaingia 20. Kwa hiyo ni kijana mdogo ambaye inabidi kwanza aendelee kujifunza kuishi peke yake na kuishi kwenye nchi za watu.
Ni maneno ya mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Azam FC akizungumza kuhusiana na hilo. Lakini
Ni timu ambayo pia inakwenda kushiriki mashindano makubwa sana ya ligi ya mabingwa ya nchi za Kiarabu, na itacheza mechi yao ijayo na Al Ittihad. Al Ittihad ni timu kubwa sana kutoka Saudi Arabia, ndio timu kubwa kuliko zote Saudi Arabia, yenye mashabiki wengi kuliko zote Saudi Arabia. Ndio timu ambayo inamiliki Karim Benzema mstaafu, inamiliki Ken Kante na
Haya ni Zakaria Thabiti huyo akithibitisha michezo minne ambayo imesalia ambayo watacheza. Mmoja kati ya hiyo mitano tayari wameshacheza.
Yes, ni dhidi ya Esperance de Tunis, si ndio? Wanakwenda kucheza nayo hiyo timu.
Ndio.
Sawa, labda turudi kwa kiungo mkongwe, mechi tano ambazo amezungumza.
Karibu Mnakaya TV.